Ujinga wewe. Acha upumbavu. Usiku kama wewe unakuja kufuata nini kwenye nyumba za walimu? Na umejuaje kama mimi niko hapa? Acha ujinga, unasikia? Acha upumbavu, unataka kuniharibia kazi yangu mimi wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Swala la wewe kuja nyumbani kwangu usiku kama huu, mjinga mmoja wewe unakuja kufuata nini? Unashindwa kwenda kuishi na wazazi wako, unakuja nyumbani kwangu ili iweje? Kama tuliwahi kufanya ilitokeaga. Na ni shetani, sio mimi. Sasa acha ujinga, acha mazoea vibaya na watu ambao huwafahamu. Vitu vidogo vidogo unashindwa kumaliza. Wewe unanifuatafuata inakuwaje kwaje hii inakaje hii? Unazima taa kwanza, umegusa wapi mpaka taa unazima? Wewe mjinga eh? Atoka.
Utanikuta chumbani.
Kijiji hiki vipi hichi? Yaani switch nimeweka mbali, jitu linakuja linazima linawasha. Nitafaulu kweli mimi hichi kijiji? Nilikuwa nasaisha. Mimi sasa kama nataka ngono, napenda watoto, napenda ngono.
Mwalimu, kofia imekuwa chafu sana. Jitahidi kutokurudia nguo kila siku hapa shuleni. Unadhani unaleta mfano gani kwa wanafunzi hapa shule?
Wewe unawaa. Wewe unawaa wewe. Yaani unawasahau kabisa wahenga waliosema kwamba unatakiwa kuwa na elimu. Swala la mavazi utakutana mbele ya safari. Eh? Sasa swala la elimu yangu mimi, digrii zangu tatu nilizokuwa nazo zinahusiana nini na wewe na mimi kuvaa vibaya? Vinahusiana nini mimi kufundisha vizuri watoto wafaulu? Sawa, mimi nimerudia mara tatu, huenda zinanuka uvundo. Wewe namna gani ulivyovaa unawafundisha nini watoto wa form 4, watoto wa form 3, form 2, form 1 wadogo, wewe unawafundisha nini? Namna hiyo mtoto akishaingia kwenye bale tayari kashaanza kumtamani mwalimu. Sasa pale atakuwa anatazama ubao na kutazama wewe. Sikia nikwambie wewe mwalimu ambaye bado hujitambui maana halisi ya mavazi na elimu uliyokuwa nayo. Sikia. Kipindi nasoma shule ya msingi Michenga, nilikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Wanjala. Mwalimu huyu alikuwa ni mbobezi sana wa somo la Kiswahili, lakini kamwe Mavazi yake yalikuwa hayalingani na elimu aliyokuwa nayo. Mwalimu Wanjala ndio mwalimu pekee ambaye akikufundisha wewe lazima ufike mpaka chuo kikuu, mpaka Dodoma, mpaka Morogoro, utasoma wewe mpaka Marekani huko. Ni elimu yake aliyokuwa naye, lakini kamwe mavazi yake ni maskini ya Mungu. Amsamehe dhambi zake baba yule. Sasa wewe ambayo leo unaamini umevaa international, umevaa smart, unawavutia wanafunzi, yani wewe unawavutia wanafunzi wako wakufanye tendo. Mimi na wewe nani uko sawa? Sisi walimu wa zamani kipindi hiko akina Mwalimu Mwambe, akina Mwalimu Chingo wanavaa sio uvaaji huu. Sasa mimi elimu yangu, wewe binti, haifanani na kenge yoyote hapa shuleni. Sasa usiniingilie. Ndio maana nakwambia unawaa, wewe unawaa, unawasahau wewe akina Wanjala. Kinga. Unawasahau.
Mwalimu, mboni sielewi mazingira ya shule eh? Naona watoto madarasani hawapo. Na wengine naona wanazurura zurura, na wauliza wanasema tumeruhusiwa tuondoke. Nani aliyekupa mamlaka hayo?
Nimewafukuza.
Unasema
Nimewaondoa wote. Mwalimu, haiwezekani kwa akili ya kawaida. Na hizi PhD zangu tatu nilizokuwa nazo tokea nizaliwe, sijawahi kuona mwanafunzi anasoma kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa bila kupumzika. Haiwezekani. Kwa akili ya kawaida anachoka. Yule naye binadamu jamani, anaumia. Kwa hiyo nilichowaza mimi nikasukuti kwenye kichwa changu nikiwa na mwalimu mwenzangu Chikojo, tukakubaliana kwamba tuwafukuze waende majumbani kwao ili waweze kupumzisha akili zao.
nani?
Chikojo master. Sasa nikawaza wakirudi wakiondoka inakuwaje? Waje na shilingi 1000 kila mtoto kesho.
Ya nini? Eh? Hiyo 1000 ya nini?
Hiyo 1000 ni kwamba itakuwa inatusaidia sisi chai asubuhi, maandazi asubuhi, ugali mchana. Walimu tunapikiwa ugali maharage. Sio wajinga sisi. Sisi sio kelengende, si binadamu. Tutakuwa tunachukua samaki, urojo, sambusa, kachori. Lakini pia itoshi. Sisi itakuwa inatusaidia nauli. System ambayo nimepewa kwamba mwezi huu mshahara utachelewa huu mwezi. Nikaona kwa nini tusile bata na vitega uchumi wa watoto wamevikalia vitega uchumi vyao. Tap.
Wewe alokupa taarifa ya mishahara kuchelewa ni nani? Na wewe nani anakuambia uhusike na mishahara?
Chip. Afisa mkata.
Wewe mbona unataka kutuharibia shule? Una mpango gani na hii shule wewe?
Sikufaulisha wanafunzi.
Haya majukumu unataka kuyatengeneza hayako sawa kabisa. Yaani haya hayako sawa kabisa. Na hiki unachotaka kukifanya hiki hakiko sawa. Wewe unataka kuharibu mifumo ya hii shule na unataka kutuharibia kazi.
Kwa nini? Mwalimu, shilingi 1000 moja mara watu wanafunzi 400 bei gani? Si 400,000 haujui headmaster, 400,000. Si 400,000, chukua ile 200,000 wewe, pap, umechukua. 200,000 iliyokuwepo, mpe Chikojo kidogo, mpe wale walimu kidogo, mpe yule mwalimu kidogo ambaye amebinuka kidogo, mpe. Tunaishi sisi vizuri tu bila shida. Sasa kwa nini tufenjana mishahara inachelewa mwalimu anapo tunafanyaje? Usio bwana unatufukefuke tu bwana unatudhalilisha. Kufa na njaa mwalimu ni ujinga. Hawa watoto wanazo pesa wazazi wao. Sisi tulikuwa wazazi wanauza hadi ng'ombe tunasomeshwa sisi kisembuse hawa. Wanaenda kulima tu kwa bana nchosha hapa mwewe. Tu wapi hela hizo bana. Kwa hiyo hapo sasa kwenye 400,000 kesho ndo unachukua bei gani wewe? Wala wanakuja nazo wale. No. Alafu sasa nimekumbuka kitu. Unajua watoto hawa tufanye kitu kingine sasa mwalimu. Usifoke foke baba. Umeelewa? Time live. Beba ile jukumu kama ndo mzazi. Nimewaza kitu. Hawa watoto sasa hivi wanatakiwa tuanzishe kipindi cha ngumi, mabondia wamenyane mashuleni humu.
Una mpango gani?
Akina Mandonga wanapatikana. Akina nani hawa? Akina Mwakinyo wapo. Sasa ili kuwaratibu kuwa uwepo wao ni lazima wamenyane, wauane, tukazike pale. Tunaandika RIP Commander Jerusalem Jesus.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, ndo nayaona sasa. Yaani hichi unachokitengeneza, hichi unachokitengeneza, mimi na imani mbele yake kitakuja kukushinda.
Hawapigane tu.
Sasa wewe, endapo maswala haya yataendelea, mwalimu, endapo maswala haya utaendeleza, ase tutakuja kuonana wabaya. Sasa naomba warudi watoto hapa.
Chikojo, chikojo. Amani. Yaani kuna wakati nawaza hivi huyu baba amepata hali hii, kapewa tu eti kicheo tu kidogo, eti headmaster. Kidi kana sijui degree moja, sijui kana PhD moja, mimi na PhD tatu tunanyanya sana. Eti jamani walimu wenzangu tushauriane kitu. Kwenye 1,000 moja mara 400. Tuna 200,000. 200,000 mpe yule mwalimu mkuu huyo kipara huyo anaofoka foka hapa. 200,000 ndio baki tunatumia, tuna hasara gani? Maisha yamekuwa magumu, hawa watoto jamani wana hela. Kosa langu nini hapa? Na yote kataka chikojo. Chikojo yeye kajifanya mjanja. Hey, sema wewe, ongea, kanikimbia. Kosa langu nini? Ah, huyu anataka kunihamisha shule huyu. Huyu nimeona. Sasa huyu anatakiwa ahame yeye haraka sana, huyu ahamishwe. Vinginevyo hapa kuna tekniki ya ugali hapa ni kufa njaa. Na mishahara yenyewe ndio hii sijui 440,000 kwa mwezi. Hai, hata hela kutoa sehemu ngumu. Lakini tutasomana